Nashukuru Mungu kwamba tumemaliza msimu kama misimu yote, tumeweza kwa makombe mawili katika makombe manne ambayo tunashindania. Kwetu sisi hiyo ni achievement kubwa, kwa sababu tumetetea ubingwa miwili ambayo tulikuwa tunaishikilia, lakini pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika hayo mashindano mengine ambayo tulikuwa tunataka tushiriki tumeweza kufikia malengo kwa kiasi kimoja au kingine.
Ndio.
Kwa hiyo way forward ya Simba kwa msimu unaokuja ni kujiandaa kuweza kufanya vizuri katika mashindano yote tunaenda kushiriki.
Okay, lakini hapa karibuni tumeona kuna michuano ile ya Kagame. Vipi kwa upande wa Simba, itakuwa ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki katika michuano hiyo?
Kagame hatuwezi kwenda kushiriki kwa sababu wenyewe mamlaka la Kagame washatoa list ya timu ambazo tunaenda kushiriki na sisi tukiwa sio miongoni mwao. Kwa hiyo hatutaweza kushiriki mashindano ya Kagame, na sisi tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya wa ligi na mashindano mengine yanayokuja.
Okay, labda pengine sababu kubwa ya Simba kuto kushiriki ni nini haswa?
Ni muda ambao umekuja mashindano ya Kagame. Ukiangalia mashindano ya Kagame yanataka kuanza ndani ya siku 5-6 zijazo, lakini kumbuka kwamba sisi tumecheza mashindano kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana mpaka hivi tunavyozungumza na wewe takriban mwezi wa 8, mwaka mzima wachezaji wale wale wanafanya kazi ile ile. Lakini kama unavyoona Champions League CAF ishatoa ratiba tarehe 10 ya mwezi Septemba inaanza. Ukiangalia tarehe 10 mwezi Septemba kutokea sasa ni mwezi tu, wachezaji hao wanahitaji kupumzika, lakini wachezaji hao wanahitaji wafanye pre-season kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Sasa ukiangalia kwenda kwa Kagame kitu kisichopungua 14, uishe Kagame wapumzike, tuanze maandalizi ya msimu mpya, utajikuta unashinda kufocus kwenye mashindano msingi kama vile Champions League yatakuwa yanaanza na hujafanya maandalizi yote. Kwa hiyo ni hatari kwa timu ambayo imefika robo finali kwenda kuanza tena mashindano ya Champions League bila maandalizi ya msimu mwingine.
Tuambie sasa pengine klabu ya Simba lini mnavunja kambi na lini tutegemee kwamba kambi inakwenda kuanza kwa ajili ya michuano ambayo inakwenda kuanza hivi karibuni?
Kambi tushafunga, kambi tumevunja rasmi leo, turudi tu jana baada ya mechi tumepongezana, tumepeana majukumu. Baada ya siku 10 tutaripoti tena kwa ajili ya kwenda maandalizi ya pre-season.
Nikushukuru sana kaka Basi, lakini pia hongereni sana kwa kuwa mabingwa.
Nashukuru, asante.